Upande wa pili nao, Kenneth na wanausalama walikuwa nao wamechomwa bastola kuwanyoshea madaktari na polisi wa jimbo la Texas kuwa wapishe mlangoni. Wakati mzozo huo unaendelea, huko uwanja wa ndege wa Love Field ndani ya Air Force One, jaji wa mahakama kuu Sarah Hughes alikuwa anamwapisha makamu wa rais Lyndon B. Johnson kuwa rais wa Marekani. Na huko mitaani, wananchi walikuwa wako kwenye sintofahamu kubwa. Ni nini kimetokea? Nani amemuua rais? Amewezaje kutekeleza hilo? Sababu gani imemponza Kennedy kuuawa? Maswali yalikuwa mengi na magumu pasipo majibu ya dhahiri. Sasa turudi kwenye kufahamu zaidi kuhusu nani muhusika wa kifo cha JF Kennedy. Baada ya kushambuliwa kwa msafara wa rais Kennedy na hatimaye kupelekea kifo chake. Mara moja ndani ya masaa machache akakamatwa mtu anayejulikana kama Lee Harvey Oswald na kushutumiwa kuhusika na tukio hili. Hii ilikuwaje? Nitaeleza kile ambacho serikali ya Marekani wanajaribu ulimwengu wote waamini. Marion Baker ni afisa polisi wa eneo la Dallas. Na siku ya tukio alikuwa amepangwa kuwa mmoja wa wasindikizaji msafara kwa pikipiki. Pikipiki yake ya polisi ilipangwa nyuma ya magari waliopanda waandishi wa habari kama ambavyo nilielezea mpangilio wa msafara huo hapo nyuma. Baker anaeleza kwamba siku hiyo ya tukio, akiwa kwenye msafara sekunde chache baada ya kukata kona kutoka Houston Street na kisha kuingia Elm Street. Msafara ulipotembea umbali wakati wa futi 60 mpaka 80, alisikia mlio mkubwa wa risasi. Baker anadai kwamba kwa uzoefu wake aligundua kuwa mlio huo ni wa rifle yenye nguvu kubwa, na kuzingatia mlio uliotoka alihisi kwamba bunduki hiyo imefyatuliwa kutoka aidha jengo la mbele yake, yani Texas School Book Depository, au jengo lililo mkabala na jengo hili kwa upande wa kulia, yani jengo la Dallas Textile Building, yani Daltex. Baker anaendelea kueleza kwamba alipoangalia kwa umakini zaidi katika jengo la Texas School Books Depository, akaona njiwa waliokuwa juu ya jengo wanaruka na kutawanyika kutoka kwenye paa. Baker anaeleza kwamba moja kwa moja akaendesha pikipiki yake mpaka kwenye kona ya Houston Street na Elm Street, ambako alipaki pikipiki yake na kisha kuelekea kwenye jengo la Texas School Books Depository na kuingia ndani ambako alikutana na msimamizi wa jengo hilo Bwana Roy Troll moja kwa moja. Baada ya kumueleza kwa haraka haraka kuhusu kilichokuwa kinaendelea huko barabarani alikotoka na kwa nini yuko hapa, yeye na Roy wakapanda mpaka gorofa ya kwanza na kuanza kupiga kelele mtu yeyote aliyopo juu ashushe lifti kuja chini. Miaka hiyo lifti nyingi hazikuwa na mfumo kama huu wa sasa, ambapo unabofya kitufe na lifti na kufuata gorofa uliopo. Kipindi hicho ilikuwa inabidi mtu aliyopo gorofa ambalo ndipo lifti ilikuwepo kwa muda huo airuhusu kushuka chini au kwenda juu kulingana na uhitaji huo. Baada ya Baker na Roy kuita kwa sekunde kadhaa bila majibu, wakaamua watumie ngazi za kawaida za jengo kwenda juu. Wakapanda mpaka gorofa ya pili ambako wakiwa wanaelekea kupanda ngazi kwenda gorofa ya juu zaidi. Baker anadai kwamba alisikia mjongeo kwenye chumba kilichopo karibu yao. Chumba hiki kilikuwa kinatumika kama chumba cha chakula na wafanyakazi kwenye jengo hili. Baker akachomoa bastola yake kutoka kiunoni na kufungua chumba hiki. Ndani ya chumba hiki walimkuta Lee Oswald. Wanaeleza kuwa Oswald hakuonekana kuwa mtu mwenye mashaka, ila tu alishtuka kuona polisi amemnyoshea bastola. Inaelezwa kuwa Oswald alikuwa anaonyesha dalili zote za mtu ambaye hakuwa anajua ni nini kilikuwa kinaendelea. Msimamizi wa jengo alimtambulisha Oswald kwa askari kuwa alikuwa ni mfanyakazi wa jengo hilo Hivyo ikambidi polisi amwache Oswald na kuendelea na upekuzi katika floor za juu. Purukushani yote hii kutoka muda ambao Beka alisikia mlio wa risasi akiwa kwenye msafara wa rais mpaka kuja kukutana na Oswald gorofa ya pili ya jengo la Texas School Books Depository. Ilichukua kama sekunde 74 mpaka sekunde 90 tu. Kwa mujibu wa ripoti ya kamisheni maalum iliyoundwa na serikali ili kuchunguza kifo cha Rais Kennedy, The Warren Commission, wanaeleza kwamba inakisiwa kuwa Oswald aliondoka kwenye jengo la Texas School Books Depository muda wa saa 6 na dakika 33 kupitia mlango wa mbele huku akiwa ameshika soda mkononi, kwa mujibu wa ushahidi wa mwanamama ambaye alikuwa anafanya kazi kama sekretari kwenye jengo hili. Inaelezwa pia baada ya upekuzi mnamo saa 6 na dakika 50, bunduki rifle aina ya Italian Carcano iligunduliwa ikiwa imefichwa kwenye lundo la vitabu katika ghorofa ya 6. Baada ya kugunduliwa kwa bunduki hii mnamo majira ya saa 6 na dakika 50, jengo hili likawa sealed kuzuia mtu yeyote asitoke au kuingia. Lakini ajabu ni kwamba kule barabarani ambapo Rais Kennedy alidunguliwa, kulikuwa hakujawekwa kizuizi chochote kuzuia watu wasipite ili kuepusha kuharibu crime scene. Na kuna rekodi za video zinaonesha magari yakiendelea kupita barabarani kama kawaida. Ripoti ya Warren Commission inaeleza kwamba mara baada ya Oswald kutoka kwenye jengo la Texas School Books Depository, Oswald alitembea kwa miguu umbali wa kupita majengo 7, yani 7 blocks, na kisha kupanda basi. Basi lilitembea kwa muda mchache kabla kukwama kwenye foleni ya barabarani. Baada ya basi lililopanda kukwama kwenye foleni, Oswald alishuka na kutembea kwa mguu mpaka kwenye kituo cha mafuta. Hapo alichukua teksi ambayo ilimbeba mpaka mtaani kwake, lakini hakushukia nje ya nyumba yake. Teksi ilienda kumshusha majengo kadhaa kupita nyumba yake. Baada ya kushuka kwenye teksi akatembea kurudi nyuma mpaka nyumbani kwake. Kwa mujibu wa mfanyakazi wa usafi kwenye jengo ambalo Oswald alikuwa amepanga, Elin Roberts, anasema kwamba Oswald aliwasili nyumbani kwake majira saa 7 kamili mchana na hakukaa sana ndani kwani aliondoka tena kama dakika 3 au 4 baada ya kuwasili. Elin anadai kuwa alimuona Oswald amesimama mbele ya nyumba akiwa anasubiri gari muda mchache baada ya kumuona amewasili hapo kabla. Ilipofika majira saa 7 na dakika 15 mchana, polisi walipokea taarifa juu ya kupigwa risasi kwa polisi mwenzao JD Tippit katika makutano ya barabara ya 10th Street na Patton Avenue. Sehemu hii ni takriban kilomita 1 tu kutoka nyumbani kwa Oswald. Bado kuna utata na ubishani mkubwa kwa nini polisi walimuhusisha Oswald na kupigwa risasi kwa polisi JD Tippit. Je, ni nini kitaendelea? Usikose katika sehemu inayofuata.